Warahmatullahi wabarakatuh. Mi naitwa Salim Ngugi wa Nyoike, lakini Muislamu. Wewe unakuitaje?
Naitwa Patrick.
Patrick. Dini gani Patrick?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Swali ya kwanza unauliza Waislamu ni gani?
Nauliza mbona Waislamu wanazika maiti na sanda?
Kwa nini Waislamu wanazika maiti na sanda? Ni kwa sababu ndio desturi na utamaduni ambao manabii wote ambao walikuwa ni Waislamu wametufunza, akiwemo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati watoto wake wamefariki, mke wake amefariki, maswahaba wamefariki, wamezikwa na sanda, kitambaa nyeupe, kwa sababu ndio desturi ya Waislamu. Yaani mtu akifa hakuna kuzikwa na hizi nguo, unafungwa na kitambaa nyeupe vizuri ambayo inaitwa sanda, kisha unawekwa kaburini. So hakuna mambo mazito kuwekea watu katika dini, ni mambo mepesi. Hiyo kitambaa most of time inapeanwa kwa msikiti free, au ukinunua ni shilingi 700, 800. Yeah. So ni katika mafunzo ya Uislamu, mtu akifa anafaa azikwe na sanda.
So tuseme Wakristo vile wanazika mtu na jeneza huwa wametenda dhambi?
Kwanza hawa Wakristo ambao wanazika watu na jeneza wanafuata kitabu gani? Kitabu ya Wakristo ni gani? Ngoja, umejua umeuliza swali na mimi nataka kunijua. Wakristo huwa wanaiamini Biblia kweli?
Hapo ndio nataka sasa nijue.
Asante. Sasa kwa sababu hawa wanaozika watu na sanduku, mimi ukiniuliza naweza sema sio Wakristo. Kwa sababu katika Biblia sijaona mahali watu wazikwe na masanduku. Sanduku ni ya kuweka nguo au kuweka vitu vingine. Sikiza inasemaje? 5:5 Matendo ya Mitume. Songea tu kidogo uone Matendo ya Mitume, Biblia namna inavyosema watu walipokuwa nakufa wanazikwa na nini.
Angalia hapo bado. Hii ni kitabu cha Biblia. Biblia. Hii ni Matendo
Koswa ya 5.
5 aya ya 5. Hii ni 5 aya ya 5.
Muonyeshe.
Unaona vizuri eh? Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Anania.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda,
Angalia vizuri.
wakamchukua nje, wakamzika.
Allah, kumbe Biblia nayo inafunza wale ambao wanafuata Biblia pia inasema watu walipokuwa wanakufa walikuwa wanafungwa na sanda.
Asante.
So ukiona mtu anazika watu na sanduku, labda ametafuta desturi yake mwenyewe, haiko katika vitabu na ni kujiwekea uzito. Because saa hii wewe mzee wangu unazika mtu na sanduku ya 200,000 na wewe huna uwezo. Hizo 200,000 si ungepatia watoto wale wamebaki angalau wasomee, waishi vizuri. Sasa hiyo 200,000 umepeleka kwa mchwa. Because ukizika ni kwa mchanga, mchwa inakula ile sanduku, inaisha. Sasa wewe ni kama unapoteza mali. Pata vizuri. So mtu akifa vizuri ni afungwe na sanda azikwe. Na sio mambo ya kumpeleka mochari, kuweka mwili mochari, mwili inaanza kuoza. So kupeleka mwili mochari ikae huko mwezi moja ya nini? Unaona, mtu akifa anafaa azikwe siku hiyo hiyo, hiyo story inaisha. Unaona, pata vizuri eh? Kwa sababu nyinyi kwa imani yenu Wakristo wengine wanasema Yesu alikufa. Sisi Waislamu hatuamini kuwa Yesu alikufa. Lakini nyinyi mnasema Yesu alikufa. Alipokufa katika imani yenu namna mnavyoamini, mnaamini alizikwa na sanduku?
Au kuzikwa na sanduku?
Kwa nini asizikwe na sanduku wakati Yusufu alikuwa ni fundi wa mbao? Si Yusufu ule alikuwa ni baba mlezi namna mnavyomuita, si alikuwa fundi wa mbao?
Ndio.
Sasa kwa nini hakumtengenezea hata sanduku? Unaona? Ni kwa sababu hizi mambo ya sanduku haiko, ni story tu watu wameleta juzi juzi. Unapata vizuri eh? Ni vitu ambayo ya kuweka watu gharama. Hususan sisi wa Afrika tunawekwa gharama ambayo haiko. Wewe unazika maiti na suti. Hiyo suti ni 30,000. Ukiwa hai haujainunuliwa hiyo suti ya 30,000. Kama mtu anakupenda mbona asikuletee suti wakati uko hai akupatie hiyo ya 30,000? Anakuletea ukiwa maiti ya nini na uwezi mshukuru, na ukipeleka kwa mchanga inakuliwa na mchwa. Ndio unaona kuna jamaa mmoja alikuwa anafanya hiyo deal hapa, sijui anasema alikuwa yeye mwenyewe ndiye anasemanga anafanya rangata. Yeye alikuwa akiona mtu amekufa anakuja analia, lakini anataka aende pale kwa mochari aangalie mnazika yeye na suti ya pesa ngapi. Akiona ni suti ya kuanzia 30,000 analia sana. Nyinyi mnasema huyu jamaa inaonekana ana huzuni sana. Anaangalia sanduku anaona ni ya 200,000, analia sana. Akienda pale kwa kaburi analia zaidi, karibu aanguke. Kwa nini? Anaona ile mchanga yote mnaweka, anajua itakuwa kazi yake usiku ya kutoa hii mchanga.
Sasa analia kwa sababu ile kuchoka, atachoka kutoa hii mchanga. Anatoa hiyo mchanga usiku, anachukua sanduku, anachukua suti, anaweka mwili, anazika mwili hivyo, anaenda anauza. Anarudisha kwa muhindi. Sanduku kama ilikuwa ya 200,000 anaambiwa ni 150. Kama ilikuwa ya 100,000 anaambiwa ni 50. Suti kama ilikuwa ni ya 30,000 anaambiwa ni 25 ama 20. Because mnapoteza mali, mnaweka kwa kaburi. Sasa hii nasikia kuna watu wanazikwa mpaka na simu. Sasa wewe unazika maiti na simu, apigie nani huko kaburini? Yaani wewe unacheka na unajua nyinyi ndio mnajiwekea gharama ambao hakuna. So Uislamu ni wepesi na Mungu hajaweka uzito katika Uislamu. That's why mtu akifa awe tajiri awe maskini tunazika siku hiyo hiyo tena kwa haraka. Umeelewa?
Nimeelewa.
So ukiona nyinyi mnazika na masanduku, hiyo ni kujiwekea mizigo na minyororo ya zamani ya upande wa ujahilia, kati ya ujahilia. Ndio unaambiwa ukuje katika nuru katika Uislamu, kwa sababu Uislamu ni nuru.
Swali lingine.
Lete swali lingine.
Swali lingine.
Naam.
Kama sisi wa Kristo, ukiwa umeokoka, umemkubali Bwana, mbona katika Ukristo wanakuambia kama wewe ni mchungaji, ni lazima ukuwe na mke mmoja?
Naam. Naam. Naam, Kwanza kabla hatujakuja kwa mke, kwanza ni uongo mtu kusema ameokoka. Hiyo ni uongo mkubwa sana mtu kusema ameokoka. Ukisikia mtu anasema ameokoka, huo ni muongo, anadanganya watu. Qur'ani 2:21.
21.
Qur'ani 2:21 ni kuonyesha, alafu nikuambie hii mambo ya kuoa mke mmoja ati mnaambiwa muoe mke mmoja. Sikiza Qur'ani 2:21.
21 inasema, angalia huku babu, Hujawahi ona Qur'ani?
Muonyeshe. Qur'ani hiyo.
Hii ndio Qur'ani.
Isema umeokoka kwanza, hiyo hakuna.
Hii ndio Qur'ani. Hii ni Kiarabu, hii ni Kiswahili.
Inasemaje?
21 inasema, angalia hapo.
Naam.
Enyi watu, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Enyi watu, muabuduni Mola wenu ambaye Unasikia? Kwanza hapa duniani sisi Waislamu pia tunafanya ibada ili tupate kuokoka. Kuokoka ni siku ya mwisho, sio sasa. So ukisikia mtu anakuambia ameokoka, kwanza anakudanganya. Kwa nini? Kwa sababu kuokoka ni kufaulu. Sasa hauwezi kufaulu na bado tunafanya mtihani hapa duniani. Sasa utafaulu siku ambayo utasimamishwa mbele ya Mungu, ionekane wewe umepita mtihani. Mtihani gani ambao uliwekwa hapa duniani kufanya? Hapa duniani tumeletwa ili tuabudu Mwenyezi Mungu na tufuate sheria zake. Sasa wewe utasemaje umeokoka na kesho utaenda uteleze uone mrembo pale, uteleze ama uone vitu vingine ama ufanye dhambi nyingine, umeteleza. Sasa utasemaje umeokoka? Kuokoka ni wakati gari imeanguka, we hujagongwa, umetoka ukiwa mzima. We umeokoka na ile ajali kwa sababu hujaumia. Lakini ukiumia hatuwezi kusema umeokoka, utasema aliumia kwa ajali, alikatwa mguu kwa ajali, maanake hakuokoka na ile ajali. Sasa wewe huwezi kusema umeokoka na hali ya kuwa unatembea huku duniani. Wewe unafaa ukiwa umesema umeokoka, wewe unatembea huko kwa Mungu, sio hapa. Na Biblia inakubali mambo ya kuokoka siku ya mwisho, sio saa hii. 13:13 kitabu cha Marko. 13:13 Marko.
13 Mariko inasema.
Angalia kuokoka kwanza, hiyo ni siku ya mwisho, sio saa hii.
Hiyo ni siku ya mwisho.
13:13 Marko.
Hii mambo ya Mariko 13:13 inasema.
13. Nataka aone na macho yake. Unajua kuna watu wanatembea tu wameokoka.
Angalia na macho yako. Ai we.
Ni watu wana
Nyinyi 13:13 Marko, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kusubiri hata mwisho ndiye atakayeokoka.
13. Asante. Angalia vizuri.
Ndiye atakayeokoka.
Mwenye kusubiri hata mwisho ndiye atakayeokoka. So hapa tunakuwa na subra. Hapa hakuna kuokoka, hapa ni kuwa na subra. Na Yesu aliwahi ulizwa na wanafunzi yake kuhusu kuokoka 19:23.
Mathayo 19:23, mambo ya Mathayo.
Unajua nimesikia ukisema ati mtu ameokoka ati anaambiwa kuokoka kwanza, hiyo ni kudanganya watu sana. 19:23 nataka ione kabisa. Sije akasema watu 19:23 Mathayo.
Akaambia hakika Mathayo unaenda. Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Huyu ni Yesu ndio anazungumza.
amina waambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Asante.
Na waambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Unasikia Yesu anaulizwa swali direct, anaulizwa ni nani awezaye kuokoka? Sikiza majibu yake.
Yesu akawakazia macho.
Aliposikia ni mambo ya kuokoka kwanza akakaza macho.
Akawakazia macho, akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Yesu anawaambia kwa wanadamu hilo la kusema nimeokoka haliwezekani.
Haliwezekani.
So we kuanzia leo usiseme umeokoka, malizia hapo chini.
Bali kwa Mungu yote yawezekana.
Mbali kwa Mungu yote yawezekana.
Na hatujafika huko bado.
Sasa huko kwa Mungu ni vipi yote yawezekana huko? 1:5 Petro wa kwanza. Sio hapa.
1:5.
Hapa huwezi kusema umeokoka.
Hii mambo ya Petero
Hii watu wanawadanganya sana.
wamedanganywa sana.
Subhanallah. Hebu sikia 1:5 Petro wa kwanza.
Angalia sasa hapa Petro naye anakuambia nini? Nyinyi munalindwa na nguvu za Mungu
Hapa duniani tunalindwa na nguvu za Mungu,
kwa njia ya imani,
tena kwa njia ya imani.
hata mpate uokovu, hata mpate uokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
So wokovu ni wakati wa mwisho.
Ya mwisho.
Na wewe bado saa hii wakati wa mwisho bado baba.
Wewe umeokoka?
So wewe hujaokoka.
Hujafika wakati wa mwisho.
Unaona vizuri?
Wewe umeokoka?
So wewe bado
Bado.
Kwa maana umedanganywa.
ulidanganywa sana. Pole, lakini unajua tatizo moja mko nayo, wale wachungaji hawaulizangi swali. Yaani wanakuwa ni kama wanawadictate, lazima muamini. Sasa ukauliza, mnaambiwa muoe mke mmoja msioe wa pili. Hiyo kwanza ni uongo mkubwa sana. Pata vizuri eh? Kwa sababu kuoa mke zaidi ya moja, unaoa ukiwa na uwezo. Badala ya kuwa mzinifu, uende ulete ukimwi uambukize mke wako, ama uweke mpango ya kando. Venye nyinyi mnasemanga wa Kristo ati niko na mpango ya kando. Hiyo mpango ya kando ukitoka, Njoroge anaingia. Njoroge akitoka, Omosa anaingia. Huyu akitoka, mwingine anaingia.
Omosho ataingia.
Hakuna haja. Afadhali uoe wake wawili kama uko na uwezo, ujulikane hawa wake wote ni wako kama una uwezo. Kama huna uwezo ndio uoe mke mmoja. Na Qur'ani peke yake ndio kitabu kinakueleza uoe mke mmoja. Qur'ani Surah Nisa 4 nianzie 3.
4
Nataka aone vizuri maswala ya kuoa. Maswala ya kuoa sio lazima uoe wake wawili au watatu, inategemea na nguvu zako na uwezo wako.
inategemea mfuko wako pia.
Yeah.
4:3 inasema, angalia hapa ni Qur'ani.
Because unajua unaweza angalia vizuri Qur'ani.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Asante. Asante.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, madamu mtawafanya insafu wawili au watatu au wanne tu.
Asante. Malizia.
Na mkiogopa kuwa hamuwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu.
Unasikia? Yaani Qur'ani haina kando kando, iko direct. Inasema oweni mnaowapenda katika wanawake wawili, watatu au wanne. Na ukiona huwezi kuoa wawili, huwezi kuoa watatu, huwezi kuoa wanne, uoe ngapi?
Moja.
Moja tu. Because wewe ndio unajijua. Wewe unajua mimi na uwezo wa kutoshelesha wake wawili chakula na uwezo wa kuwatoshelesha kimwili. Unanipata vizuri eh? Lakini kama unaona huna uwezo hiyo, oa mmoja. Qur'ani inakuruhusu kukaa na mke mmoja. Lakini inakukataza kuzini. Usizini. Ukiona mke mmoja hakutoshereshi, wewe labda yeye akienda akikimbia raundi moja amemaliza, hataki mambo ingine. Na wewe labda unakula ugali ya kisiagi unaendanga raundi tatu, basi ongeza wa pili, usiende kuzini. Unaona eh? So Qur'an inazuia watu wasiende kufanya zinaa. Mpata vizuri, kwa sababu nyinyi mnadanganya watu wengi katika Wakristo wanadanganya watu, oh, niko na mke mmoja, kumbe akikufa ndio tunajuanga ako na wake watatu. Wengine wanakuja na watoto tena wanafanana naye. So hakuna haja ya kuficha, kama uko na uwezo oa wawili.
Sawa.
Swali lingine?
Swali lingine?
Umemaliza? Wacha tusikie kwa kaka.
Haya, kijana aulize sasa.
Wacha tusikie kaka naye swali yake. Aha, swali yako lete.
Acha kuulize sasa kijana.
So kumaanisha Ukristo ni inatoka kwa Quran.
Ukristo haijatoka kwa Qur'ani, kwa sababu Ukristo umeanzishwa katika mji wa Antiochia, umeanzishwa na watu wanaitwa Paulo. Paulo alikuwa ni Mrumi. So Ukristo umeanzishwa na Waroma katika missionary zao walizoleta. Wao ndio wameanzisha Ukristo. Umeanzishwa hapa Antiochia 11:29, tumuonyeshe.
Angalia
Sio ati imetoka kwa Qur'ani, hapana. Iliyotoka kwa Qur'ani ni Uislamu.
25 ndio hii.
11:25 Matendo ya Mitume.
11:25 ni kitabu cha Matendo. Si unaona Matendo?
Matendo ya Mitume
Haya, 11 ndio hii, 25 ndio hii.
25.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Asante.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Unasikia, Antiochia ndio Syria ya kisasa. The first time wakaitwa Wakristo ni katika Antiochia, ni pale Syria.
Unaona, mpaka ya Syria na Turki. Unaona, ndio Wakristo wa kwanza walianzishiwa kule, wakiwa ni wanamishonari walioenda pale, hawa akina Paulo. Paulo ni Mrumi. Unaona, na ndio unaona kanisa ya kwanza kuwekwa wakaweka St. Peter Cathedral ambayo iko pale Italy, Vatican. Unapata tena hawa Wakristo hawa walioanzishwa pale, nani aliyowapatia hiyo jina Wakristo? Piga hapo chini, angalia na macho yake.
Angalia ufafanuzi. Wakristo maana yake wafasi wa Kristo.
Wanasema Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Hilo ni jina la kupanga.
Hilo So ukisikia mtu anasema mimi ni Mkristo, unajua ni jina la kupanga, sio jambo original.
Jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia.
Tena hii jina limetokana na wapagani. Paganism ni watu ambao hawana dini, so ndio wameita watu wa Kristo.
Hawana dini.
Tofauti unasikia?
Katika kuwaita wafasi wa Yesu.
So hawa ni wale wapagani ndio waliwapatia hiyo jina, tofauti na sisi Waislamu. Sisi Waislamu hatujaitwa na wapagani. Qur'ani 22:78. Sisi Waislamu tumeitwa Waislamu na Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Unaona? Na Uislamu umeanzishwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye amempatia Nabii Adam Uislamu. Uislamu maana yake ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Adam alikuwa Muislamu, Ibrahim Muislamu, Musa Muislamu, Yesu Muislamu na Muhammad Muislamu.
Nafasi yako iko hapa, usikae mbali,
Unapata? Kwa sababu haiwezekani Mungu awe ni mmoja na dini ziwe mbili.
ziwe nyingi.
Njia ni moja ya kufika kwa Mungu. Sikiza Mungu anasemaje.
Haya, niangalia hapo Qur'ani eh. Hii ni Kiarabu eh.
22:78.
Hii tafsiri ya Kiswahili 78. Na ipiganeni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Asante.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Yaani Uislamu hauna uzito. Teremka, angalia vizuri.
Nayo dini
Nayo dini hii.
hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Tena Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo hilo.
Unaona, aliyetuita Waislamu ni Mungu, sio sisi tulikaa ama wapagani wakatuita. Hapana, sisi tumeitwa Waislamu na Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu saba na ardhi saba, akaumba vilivyomo, kila kitu. Ukiona inzi nini, kila kitu kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Huyo ndiye ametuita sisi Waislamu. Maana yake tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu na kutii.
Alafu swali lingine,
Lete.
wanasemanga Waislamu hawakubali kuzikwa na tuseme wakati kuenda kuzika wanawake hawaruhusiwi kuenda kwa kaburi. Mbona mnafanya hivyo?
Wanawake wanaruhusiwa kwenda katika kaburi, hakuna mahali wamekatazwa rasmi wasifike katika kaburi, ila wakifika makaburini wanakaa kando wanawake. Wanaume ndio wanaingia pale kwa shimo kwenda kuzika, kwa sababu wanawake maumbile yao namna walivyoumbwa ni watu wanalia sana kwa ajili ya msiba. Pata vizuri. Na katika Uislamu haufai kulia msiba ukitokea sana. Tunaambiwa ukipata msiba unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwake Mwenyezi Mungu tumetoka na kwake tutarudi.
Na tutarudi hapa,
So ni huyu imefika wakati wake. Lakini wanawake utampata akiruhusiwa kufika pale kwa shimo, kama ni bwanake anazikwa, utasikia oh, yule sasa tumeachwa na nani? Sasa anaanza kukufuru. Unaona, ati tumeachwa na nani? Wakati Mungu yuko na Mungu ndio mtoaji wa riziki.
ndio anatoa riziki.
Unanipata vizuri? So wanawake nini yao, hati yao, mambo yao ni wana nini sana, emotionally. So wanawekwa, wanakaa kando. Unanipata vizuri eh? Lakini kama mwanamke ndio amekufa, wao ndio wanaenda wanaosha. Wanawake ndio wanaenda kuosha mwanamke mwenzao. Wakimuosha wanamfunga na sanda. Wakimaliza ndio wanapatia wanaume, wanaume wanateremsha katika kaburi alafu wanazika. Pata vizuri eh? Makaburini tunaendanga nao, lakini wao wanasimama kando. Sio pale kwenda kuzika pale. Pale ni wanaume ndio wanaenda, ndio wanaweka mchanga na wanaweka kila kitu. Pata vizuri, na wanateremsha ule mwili wanaweka pale alafu wanazika. Kwa sababu wanaume hata akawa ikiwa ni babako, wewe utakuwa na ile uvumilivu, lakini mwanamke uvumilivu inakosa, analia zaidi. Kama ni wewe utalia kidogo, alafu hiyo mambo itoke uendelee. Pata, yani Mungu amewaumba namna hivyo. Zote tumeumbwa namna hivyo. Lakini wanaume ndio wanaongoza pale. Na ni kwa sababu pia wanaume ndio viongozi wa wanawake. Qur'ani 4:34. Nyinyi kwani mnaachilianga wanawake ndio wanaenda kuzika Wakristo kule makaburini? Wanaume kwani walienda wapi kupande wenu bana? Allah.
Qur'ani 4
Yaani nyinyi Wakristo mnaruhusu tu wanawake ndio wanaenda mpaka kuteremsha mwili kwa kaburi na wanaume mko? Hii ni kazi wanaume ndio wanafaa kufanya.
Sababu Mungu pia amewapatia hata nguvu ya mikono nini, mambo mingi sana. Qur'ani 4:34.
Hiyo Qur'ani 4 ndio hii, 34 ndio hii.
Wanaume
Wanaume wawe ni walinzi wa wanawake.
usikiza, wanaume ndio walinzi wa wanawake. So mambo yakitokea kama hayo, wanaume ndio wanakuwa mstari wa mbele, wanawake wako mstari wa nyuma. Unanipata? Na ndio Mungu ameumba namna hivyo. So kama nyinyi upande wa Ukristo, nadhani nyinyi basi mmeruhusu wanawake ndio wanaenda kuzika, mwanamke anaanguka na kijiko akirusha mkono.
Kijiko anatupa mchanga.
Ala, bana wanaume kwani mama nini shida?
Wako sawa.
Umeelewa eh?
Alafu wanasema tena Waislamu huwa mtu akikufa huwa wanatoa matumbo.
Asante. Wanasema ati Muislamu akifa huwa anatolewa matumbo. Kwanza hiyo ni propaganda kubwa sana ambayo imeenea. Na ni vizuri sana, ndio unaona tunajitokeza natoka kwa msikiti tupate ile propaganda ambayo umepewa. Kwanza Muislamu akifa hamna cha kutoa matumbo wala hamna cha kutoa chochote. Na ni vizuri hata wewe ukiwa hapa mtaani ukisikia kijana amekufa, njoo pale msikitini utaona sehemu anaoshewa. Hakunanga siri. Muislamu anapokufa akiwekelewa kwa ile kitanda, inachukuliwa maji na kama bakuli, kama hawana ile teknolojia ya ile kamfereji ka kumwagilia hivi, unachukua bakuli ama unachukua jug. Unaona jug, maji inakuwa ni warm. Anatawadhishwa vizuri namna alivyokuwa duniani, anatawadha mikono nini hivyo, alafu anamwagiliwa maji kuanzia upande wa kulia, maji hivi namwagiliwa, alafu kuanzia hapa mwanaume mpaka hapa amewekwa kitambaa imefunika uchi yake, haonekani hii uchi ya kuanzia hapa mpaka hapa imefunikwa.
Yaani maiti yote wako hivyo.
Mwanamke pia amefunikwa kuanzia huko, amefunikwa vizuri hapa juu, anamwagiliwa, alafu kwa ile maji ile kitambaa ndio inafanywa hivi hivi, alafu inamwagiliwa maji, anafanywa hivi, inamwagiliwa, anageuzwa upande wa kulia hivi, anamwagiliwa, ya kushoto hivi, anamwagiliwa, anamwagiliwa, sasa mwili wote maji. Hakuna mambo ya kukamua ati kutoa matumbo. Tena unatoa matumbo upeleke wapi? Sasa hizi ni propaganda ambazo zilitumika, na ndio unaona watu kutumia propaganda kuupiga Uislamu wanasababisha watu wengi kuwa Waislamu, kwa sababu hizi ni propaganda.
Hiyo ni uongo tu. Kwa Waislamu zaidi.
Muislamu akimalizwa anafungwa na kitambaa anazikwa. Hakuna mambo ya kutoa ati matumbo. Hii ni propaganda nyingi sana. Ni kwa mfano mimi kabla sijasilimu, mimi nimezaliwa katika Roman Catholic, nikalelewa katika missionary school ya Roman Catholic. Nilikuwa naambiwa eti mtu akitaka kusilimu ati ndio uwe Muislamu kabisa unapigwa na mayai 7 yaliyooza. Tena unaambiwa uteremshe suruali ukae hivyo, ati unagongwa na ya kwanza ikipasuka, ya pili ipasuke, mpaka ya 7 ikipasuka, sasa wewe unaambiwa wewe umesilimu. Nilipokuja nikawa Muislamu nikaona hizo ni propaganda, hakuna kitu kama hiyo. Kuwa Muislamu ni kutamka shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Ni kwamba umekiri Mwenyezi Mungu ni mmoja, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki, na umekubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Maneno peke yake unakuwa Muislamu. So haya ingine yote ni propaganda. Propaganda ni nyingi sana zimewekwa. Nikasikia mwingine ananiambia ati ukiwa Muislamu unaenda unafungwa bomu, sijui ati unalipuka unaenda kupatiwa wanawake ati bikira. Hakuna. Hiyo yote ni propaganda. Niliposoma vitabu ni propaganda, hakuna. So hii mambo ya kusema ati Muislamu anatolewa matumbo anapokufa ni uongo mkubwa sana na ni propaganda, hakuna. Tena hata labda nyinyi ndio uwanga mnafanywa hizo, kwa sababu nyinyi ndio mnaenda hizi postmortem sana, ndio mnapenda hizi postmortem. Waislamu mtu akifa hata postmortem sana sana sisi hatufanyi, labda iwe ni critical na ni serikali ndio wamedemand na nguvu, lakini sisi hatudemand mambo ya postmortem ati tujue fulani aliuawa na nini. Sisi tunajua muda wake imefika na ndio amekufa, so sisi tunaenda tunazika. Nyinyi ndio mnapeleka mochari kule, mnaenda mnapasuanishwa, inatolewa sijui figo sijui nini zikapimwe sijui nini. Sisi hatuna hiyo. Mtu akifa sisi tunazika, wala hatutakangi kufuata mambo mengi kwa sababu tunasema muda wake umefika. Lau kama kuna mtu amemwekea sumu ama nini, ataulizana na Mungu wake. Mada vizuri. Lete swali lingine. So hiyo ni propaganda.
Umeelewa?
Mambo hata ya kutoa mara, hiyo ni propaganda, hakuna.
So maswali yangu imeisha,
Utoe upeleke wapi mara ya mwanadamu?
Maswali yako imeisha?
lakini so nimeona kuna difference ya Kiislamu na Kikristo.
Ya, kuna utofauti mkubwa sana ya Uislamu na Ukristo. Kwa sababu kwanza nyinyi Wakristo kitabu yenu ni gani?
Si ni Biblia.
Biblia ilipewa nabii gani?
Sielewi vile.
Sasa angalia, we ni Mkristo na hujui kitabu ambayo inafuata imepewa nabii gani. Sisi Waislamu tuna hii Qur'ani. Qur'ani imepatiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amezaliwa pale Maka, unanipata vizuri? Amekufa Madina, amezikwa Madina. Historia yake tuko nayo, ndiye amepewa hii Qur'ani. Kabla ya hii Qur'ani kulikuwa kitabu kinaitwa Injili. Injili imepatiwa Nabii Isa ibn Maryam. Amezaliwa pale Jerusalem. Akakuwa pale Jerusalem. Kisha wakataka kumuua Mayahudi kwa chuki zao. Mwenyezi Mungu akaleta nusura, akamuinua juu, akamchukua. Hiyo ndio Injili. Kitabu ya tatu imepatiwa Nabii Daudi alayhi salam. Huyu Daudi ni mtoto wa Suleiman, sio mtoto wa Suleiman. Imepewa Nabii Daudi. Huyu Nabii Daudi ndio amepewa Taura, amepewa Zaburi. Ukitoka kwa Zaburi kuna kitabu inaitwa Taurati. Taurati amepatiwa Nabii Musa alayhi salam. Sasa hii Biblia, wewe unasema nyinyi wa Kristo mna Biblia, imepewa nabii gani na iliteremka kwa lugha gani? Kwa sababu Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu mtume aliyepatiwa ni Mwarabu, lakini Kiarabu iliyoteremka hapa sio Kiarabu ambao Waarabu wanazungumza, kwa sababu Mwarabu akiwa Muislamu lazima aende madarasa. Anipata vizuri eh? Na kuna watu wanajiuliza kwa nini tunaenda tunaongea lugha ya Kiarabu tukiwa katika sala? Kwani Mungu asikii lugha nyingine? Mungu anasikia lugha zote. Hata ukiongea na lugha yako ya nyumbani Mungu anasikia. Lakini pale katika sala inatumika lugha moja kwa sababu tuko na makabila tofauti tofauti dunia nzima. Ukiwa Muislamu, ukiwa wa Kenya, umeenda Saudi Arabia utaswali msikitini kwa sababu atatumia Kiarabu. Ukiwa Muislamu uende China utaswali msikitini kwa sababu anatumia Kiarabu. Lakini wewe ukiwa ni Mkristo, kwa mfano tuseme wewe ni mtu wa kutoka Western Mluya, uingie hapa Central Sunday, hauwezi abudu kanisani kwa sababu anatumia Kikuyu na wewe hujui.
Yenyewe.
Unanipata vizuri? Ukienda kwa Wakuria, hapa kwa Wakuria Migori wanatumia Kikuria, wewe hujui Kikuria. Unaona? So sisi tunatumia lugha moja unique kwa ajili ya makabila ni tofauti tofauti.
Kuunganisha watu wote.
Lakini wewe ukifanya dua yako, ukisikia utafanya dua uombe kwa Kiswahili, unataka kuomba kwa Kizungu, unataka uombe kwa Kikuyu, kwa Kijaluo, fanya dua yako, muombe Mwenyezi Mungu, anasikia lugha zote. Lakini mkiwa wengi mnatumia lugha moja. Hata katika Uislamu tumeharamishiwa, ni haramu muwe watatu, tuwe watatu, mimi na wewe na wewe na huyu shekh wangu. Ni haramu kama mimi ni Msomali na huyu ni Msomali, tuongee Kisomali na wewe ni Mkikuyu hausikii. Tumekatazwa katika Uislamu. Mtume anasema mkiwa watatu, kama kuna mtu haelewi ile lugha mnaongea, lazima muongee ile lugha kila mtu anaelewa.
Ataelewa
So tukiwa watatu hatuwezi ongea lugha yetu ya kinyumbani, tutaongea lugha ya Kiswahili ambayo wewe unaelewa. Pata vizuri eh?
Sawa, I think ni hayo tu nilikuwa nayo.
Sasa kama ni hayo tu uko nayo, kwa nini na wewe usijiunge ukawa Muislamu?
Hapo
Kinachokuzuia uwe Muislamu nini?
zile beliefs
Kama gani hivi na kuzuia?
yenye walikuwa wanatuambia wanatoa matumbo bana hapo.
Hiyo
Umeelezwa ni uongo.
nimekueleza ni propaganda, hakuna. Na mwenye alikuambia hivyo ungemwambia hebu nipatie hiyo andiko ambayo inasema Muislamu akifa anatolewa matumbo, ukuje nayo utuonyeshe. Because propaganda ni nyingi. Propaganda mtu anaweza hata wewe akuchukie tu aseme wewe ni mzinifu, wewe ni mwizi. Ndio ni propaganda. Hakuna authentic. Na ndio ukienda kotini, jaji anaambia, hata kama ni polisi amekupeleka, jaji anasema nataka evidence. Huyu mtu ni mwizi, nataka ile evidence iwekelewe. That's why mna kesi. Kwa sababu tunahitaji evidence, hatuhitaji mambo ya kichwa. Hizo ni propaganda tu. Kwa nini sasa usiwe Muislamu? Mimi nataka nijue kisababu. Kwa sababu Yesu Muislamu, Muhammad Muislamu, Musa Muislamu, Ibrahimu Muislamu.
Sababu kwa nini
Sasa wewe kinachokuzuia ufuate dini ya ukweli ni nini haswa?
Mimi sina sababu kuu, lakini vile nilizaliwa, nililelewa kwa Ukristo. Halafu penye naishi pale nyumbani hakuna Kiislamu.
Kwani nyumbani unaishi wapi?
Masaini.
Masaini. Masaini tuna Waislamu wengi sana.
wako wengi sana Masaini.
Ai, tuna Waislamu wengi sana Masaini. Pili, we umesema we umezaliwa tu ukafuata wazazi wako. Sikiza Qur'an nakwambiaje? Qur'an 270. Sikiza kwanza kabla hujaondoka.
Hii Qur'ani
Qur'an nakuuliza swali, kama wewe umezaliwa ukafuata wazazi.
Qur'ani ndio inakuuliza swali, sio sisi. Qur'ani ndio inakuuliza.
Mimi najua Wakristo wengi sio kupenda kwao, they are just innocent inheritor. Yaani wao wamezaliwa mtu akajipata pale, lakini hataki kusoma mambo ya Mungu. Ukimwambia asome anakuambia hapana, sijui huwezi fahamu mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Lakini huyo huyo mtu ni graduate wa university. University anasoma, lakini ukimwambia asome hii kitabu hataki.
Hataki.
Anataka tu asomewe na mchungaji. That's why nao wakapata advantage ya kuwachezea. Kwa sababu hata wewe najua unatoanga sadaka. Nikikuuliza wapi kwa Biblia inasema utoe sadaka upewe mchungaji, utanitolea? Sasa una na wewe unatoanga sadaka na ndio unaona ubarikiwi. Sikiza habari.
Ndio unapiga route 11, namba 11 asubuhi na jioni. Hata biskeli hakuna. Inasema hivi. Na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, husema bali tutafata yale tuliyowakuta naye baba zetu.
Asante.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafata tu?
Swali umeulizwa hapo. Nauliza vizuri, kama wazazi wako walikuwa wao hawajui kama Ukristo ni kweli ama ni uongo ama nini, wewe utaendelea kufuata ama utafanya research zako?
Sijai taka kufuatilia sana juu most of the time nakuwa busy. So unapata unauliza mtu swali anakuambia unaweza uliza mchungaji.
Unauliza mchungaji. Acha tuulize Mungu. Huyu anaulizanga mchungaji. Mungu naye anasemaje? 56 Yeremia.
56 Yeremia.
Angalia.
Wewe mchungaji unafaa kuulizwa.
Kumbe wewe unaulizanga mchungaji. Sikiza Mungu naye anasemaje?
Tuulize kama mchungaji anafaa kuulizwa.
56 Yeremia.
Hii mambo ya Yeremia 56.
56. Muonyeshe, yeye anaenda kuuliza mchungaji.
Angalia hapa. Sasa wewe unauliza mchungaji na mchungaji analaumiwa na Mungu.
Sikiza.
Inasema hivi, watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Aha. Watu wangu. Aha. Allah. So wewe unaenda kuuliza mchungaji na tunaambiwa na Biblia mchungaji anakupotea?
Na nipoteza. Kweli?
Sio mimi nimeandika. Hebu mrudie, hebu mrudie aone.
Inasema, kwani hujaona?
Hai.
Inasema hivi, watu wangu mungefungua njia tafadhali, msonga pande hii bana, patieni njia haki yake.
Aha, watu wangu.
Watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Aha. Unaona? So wewe unaenda kwa mtu anayekupoteza. Sasa ukienda kwa mtu anayekupoteza atakufunza namna gani?
Atakufunza nini? Ndio maana Shakahola ilikuja,
Kwa sababu wewe tangu ukae katika Ukristo usaiambiwa nabii fulani alikuwa Mkristo. Kuna nabii yoyote usaiambiwa katika Biblia ukaambiwa maybe Musa, Ibrahimu, Yesu, Daudi, nani?
alikuwa Mkristo.
Kuna nabii yoyote usaiambiwa alikuwa Mkristo?
Hapana.
Hakuna. Na bado unafuata.
Lakini si unajua sasa tunafuata Biblia.
Unafuata. Kwani Yesu alikuwa dini gani?
So wanasema ni Mkristo kulingana na Biblia.
Wanasema
Alikuwa Mkristo, wanasema akina nani? Because nataka nijue kama alikuwa Mkristo. Je, alikuwa anaenda Katoliki? Alikuwa anaenda SDA? Alikuwa anaenda Pefa? Alikuwa anaenda Finger of God? Kwa sababu haiwezekani alikuwa Mkristo na hakuna historia site mahali alikuwa akiingia. Ingekuwa imewekwa mpaka leo, mtu anafuatwa na watu wengi duniani, ingekuwa kuna sehemu inaoneshanwa. Siku hizi teknolojia ziko na nini, unasafiri unaambiwa hapa ndio alikuwa akiabudu, na hii kanisa ilikuwa yeye ni Mkristo, na hii kanisa inaitwa hivi na hivi, iko wapi na iko nchi gani?
Hapo sijui.
Unaona? Because sisi ni Waislamu, tunaenda Maka mahali Ibrahimu alikuwa akiswali, tunaonyeshwa huu ndio msikiti Ibrahimu alikuwa akisimama hapa, inaonyeshwa maji ya Zamzam. Wewe unajua wakati Ibrahimu alikuwa na Hagai kuna maji ilitoboka kisima kwa desert.
Sijui.
Iko kwa Biblia, labda wewe usomi.
huwezi kufunza huyu hata asome Biblia.
Mwanafunzi oh. Sikiza Biblia nayo inasemaje? Inasema mambo ya Yesu. 4:16. Basi wacha tumpe maziwa tuingie kwa swali lingine.
Sasa tukupate dose ndogo ndio uelewange.
4:16, sikiza Yesu, dozi ndogo. Nisikupeleke kubwa. 4:16 inasemaje Biblia kuhusu Yesu?
Mambo ni ya Luka inasema 4:16. Tuanzie 14 aelewe zaidi.
4:14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Aha.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
So tunaambiwa desturi ya Yesu ni kuingia katika sinagogi, sawa eh? Venye unaona desturi ya Masai utapata labda yeye anajenga ile manyata yake. Yesu anaambiwa desturi yake alikuwa kawaida yake anaingia sinagogi. Sinagogi ni nini?
Labda nilikuwa mahali ya kuworship.
Ya worship. Hebu angalia Biblia hapo nyuma nayo inasemaje? Wewe ni Masai umesoma, angalia hapa nyuma inasemaje? Sinagogi maana yake?
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Oh, so msikiti wa Wayahudi venye pale ukienda utapata kuna msikiti wa Wamasai. Wale Wamasai wamesilimu wamejenga msikiti pale. Masai akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Anakuwa Muislamu.
Asante. Na Yesu kawaida yake kuenda msikitini atakuwa dini gani?
Akienda sinagogi.
Sinagogi tumeambiwa ni msikiti. Kwa sababu yeye Myahudi. Sasa Yesu kawaida yake anaenda msikitini. Wewe umeniambia Masai akienda msikitini anakuwa ni Muislamu kawaida yake. Naye Yesu kawaida yake anaenda msikitini atakuwa dini gani?
Muislamu.
Na wewe unafanya nini huko? Kwa nini unakuwa mpinga Kristo?
Sio mpinga, pia ni dini.
Yesu anasema mahali nilipo ndipo napo mtumishi wangu atakapokuwapo. Sasa kama umepata Yesu anaenda msikitini, wewe aliyekuambia uende kanisani nani?
Nilizaliwa tukienda kanisani.
Hii ya kuzaliwa, unaweza zaliwa ukapata babangu labda umpate ni mchawi. Sasa na mimi siwezi kusema mimi nimezaliwa nimepata babangu ni mchawi na yeye ni mchawi. Hapana, you must change. Labda umepata hata babako hajaenda shule na wewe umesoma mpaka university, wewe ni graduate. So huwezi kusema ati kwa sababu babangu hajasoma na mimi sitasoma. No, it's not everything you follow your father. Kuna watu ambao wamepata babake hata hajui kuandika 1 ama 2, lakini yeye ni graduate ya university. Kwa sababu sio kila kitu utafuata, lazima vitu vingine uangalie, uulize.
So unamaanisha kuwa Ukristo kidogo haina mwangaza?
Sio mimi namaanisha, labda wewe unionyeshe mahali Ukristo inamwangaza, wewe unionyeshe.
Pengine utuonyeshe hiyo mwangaza yake.
Sio ndio Mkristo? Wapi katika Biblia inasema uwe Mkristo? Ungenionyesha ndio nione hiyo mwangaza.
Hapo sijaisoma hapo sana.
Haujaisoma. 3:19 Qur'an. Tuingie kwa swali lingine. Nani wewe ana swali? 3:19 Qur'an.
Watu wako wengi tu wenye swali.
3:19 Qur'an. Ngoja kwanza angalia hii 3:19 Qur'an.
Ngoja kwanza wewe usikimbie. Jatelo.
Na Jatero anasema ana swali moja tu na amesema ni moja, anakimbia kazini eh.
Ile kibanda yako umemaliza? Kabla haijafungwa ufungue. Inasema hivi, bila shaka, angalia hapa.
Aha.
Bila shaka dini ya haki, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Basi sisi tunaambiwa bila wasiwasi dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni Uislamu.
Na nipata vizuri eh?
So kumaanisha Wakristo walijaribu kuiba maneno kwa Kiislamu.
Sijajua kwa sababu sijajua kwanza Biblia nani aliandika na alipewa authority na nani.
Biblia imeandikwa na nani?
Kwa sababu hatujui nabii yake, hatujui the authentic writer wa hii ambaye anaweza enda kuulizwa maswali hajulikani na ako nchi gani na aliandika kwa lugha gani na nani alimpatia permission.
Sijui imetoka, wapi.
Sisi tunajua Musa alipewa kitabu inaitwa Taurati, ilikuwa ni kitabu mzima. Tukajua Daudi alipewa kitabu inaitwa Zaburi. Tukajua Yesu alipewa kitabu inaitwa Injili na Muhammad akapewa hii Qur'an. So hii hatujajua the authentic nani kwanza amepewa na ameifanya kwa ajili ya gani. Kwa sababu hii iko na vitabu 66, ile ya Roman Catholic iko na vitabu 73, inaitwa Imprimatur.
73.
So we don't know which one is which one. Na tukigoogle vizuri tunaangalia, tukiangalia vizuri tukisoma soma kidogo katika research zetu tunapata the name Bible inatoka katika inaitwa Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu.
Biblos.
So we don't know nani alipeana ruksa hii vitabu ifanyiwe correction na nani alikuwa na monitor kuwa hakuna uongo umepenyeshwa ndani yake. So we don't know.
Na mtume gani akapewa?
Yeah. So labda wewe ndio ungetupa hiyo mwangaza.
Alipewa mtume gani?
Because ukienda kwa watu kama SDA wanasema wako na nabii wao mwanamke anaitwa Ellen G. White na lazima umwamini. Alikuwa kule Michigan, America. Wewe kwanza unaenda kanisa gani?
Church of God.
Church of God makao makuu iko wapi?
Kima.
Eh?
Kima.
Iko?
Kima nini Western.
Western. Sasa angalia Yesu amewahi Western. Sasa angalia makao makuu iko Western. Sisi makao makuu iko pale manabii walikuwa. Because hauwezekani nabii ametoka Kenya lakini wewe makao makuu yako iko sijui wapi.
Iko Tanzania.
Hapana. Lazima uangalie. Hajateloleta hiyo swali yako moja.
Jadwa.
Karibu katika Uislamu.